So kabla kwanza ya kufikishwa hospitalini, mgonjwa ambaye anapata kiharusi, kwanza kuweza kugundua hicho kitu, unaweza kumwona mgonjwa ghafla anabadilika katika namna anavyoongea, au mdomo unaweza ukaanza kwenda upande mmoja, au kuna upande mmoja wa mwili au mkono fulani ambayo inaacha kufanya kazi ghafla. Ukiona mgonjwa yeyote mwenye dalili hizi, cha kwanza kabisa ni kumweka katika sehemu salama, kwa sababu kuna uwezekano kupoteza nguvu katika misuli yake, anaweza akaanguka akaumia zaidi. Kumweka katika eneo salama, kumshauri ni kuhakikisha kuto kumpa dawa yoyote, chakula yoyote, kinywaji chochote kwanza, kwa sababu hatuwezi kujua, anaweza ikaingia kifuani akapata matatizo mengine pia, na kuita ambulance ili kumfikisha hospitalini katika muda wa haraka sana, kwa sababu kuna masaa 4 ambayo ni standard time ili kuweza kutackle stroke na kuishughulikia kwa haraka sana.
Sawa, akishafika hospitalini huduma ni zipi na ni kwa nini kabla kama asipopewa huduma kwa hayo masaa anaweza akafikia katika hatua mbaya?
So mgonjwa akifika hospitalini, kuna utofauti ya protocol akifika katika zile masaa 4 au akifika baada yao. Akifika katika hospitalini, akifika na dalili yoyote ya kiharusi, cha kwanza kabisa kinachofanyika ni kuactivate kitu inaitwa code stroke, ambayo inafanya CT scan anafanyiwa mgonjwa urgently ili kuangalia katika bongo ni upande gani imeathirika, na je ni kwa sababu ya mshipa wa bongo kuziba, yani damu kuto kufika sehemu fulani, au ni kwa sababu ya bleed, yani damu kuvuja katika sehemu fulani kwenye bongo. Baada ya kugundua ni chanzo ipi, yani ni sababu gani iliyosababisha hiyo kiharusi, kuna management tofauti na kuna dawa tofauti za kutoa kwa wagonjwa hao wa aina mbili. Tofauti ya kuja katika hizo masaa 4 na baada yake ni kwamba katika hizo masaa 4 kuna chance kubwa na asilimia wagonjwa wengi ambao wanaweza ku reverse, yani kurudi tena katika hali ile walioanza nayo kwa sababu ya yale matibabu ya kupata kwa haraka. Lakini baada ya masaa 4 kuna uwezekano mkubwa wa sehemu za bongo kuwa zimeshaathirika na kuto kuweza kurudi zilivyokuwa mwanzoni.
Maisha ya binadamu yeyote huanza siku 1000 za mwanzo, na hizi siku 1000 zimebeba vitu vingi sana hapo, kuanzia mimba mpaka mtoto anafikisha umri wa miaka 2. Leo tupo katika hospitali ya Aga Khan Afya Kona tukizungumza na Dr. Ruksar Osman, daktari wa watoto huyu ambaye atatupitisha moja kwa moja kuhusiana na namna ambavyo mtoto anatakiwa atafutwe vipi, apatikane vipi, lakini kubwa hasa ni katika watoto wanaozaliwa njiti. Watoto hawa huwa wanazaliwa kabla ya wakati, lakini ni mengi yapo ambayo atatufafanulia zaidi. Dokta, karibu. Kwanza kabisa dokta, tunaomba utufahamishe labda ni nini ambacho huwa kinasababisha mtoto anazaliwa njiti.
Okay, so njiti ni mtoto ambaye amezaliwa kabla ya wiki 37. So kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kuleta mama azae mtoto ambaye ni njiti. Mojawapo ni kama mama ana shida ya presha ya mimba, au mama akiwa na kisukari ya mimba, mama ambao waga wanakuwa wanapata infection mara kwa mara ya UTI, kuna kukiwa na shida kwenye kondo la nyuma, kunakuwa na vitu vingi ambavyo vinaweza kusababisha hii hali. Au kama mama hata amebeba watoto ambao ni zaidi ya moja, mapacha.
Sawa. Na labda kuna vitu vyovyote ambavyo huwa vinaweza kuzuilika ili mama huyu basi asipate watoto njiti?
Important inakuwa ni kwamba mama awe anajikinga afya yake kwa vizuri, lakini kama mama amegundulika kuwa na shida ya pressure au kisukari wakati wa mimba, lazima awe anapata matibabu vizuri ili isiathiri mtoto ambaye yupo kwenye tumbo, ili tusiwe tunapaswa kumzalisha mtoto kwa mapema.
Kuna wale kina mama ambao labda anapata ujauzito lakini kwa bahati mbaya anapata mtoto njiti, na wengine sio mara moja au sio mara mbili. Na watoto njiti mara nyingi sana wengine wanaambatana na kuwa na migongo wazi na vichwa vikubwa. Je, ni vitu gani vingine vya msingi ambavyo mama ambaye anatarajia kupata ujauzito anapaswa kufanya ili asiweze kupata na hilo tatizo?
So ili mama kujikinga dhidi ya watoto ambao wanapata shida kwenye uti wa mgongo ni kuhakikisha kwamba kabla ya ameshika mimba lazima awe ametumia dawa za folic acid, au awe amekula chakula ambazo zipo Zipo kwa wingi kwenye folic acid na madini ya iron.
Okay, sawa. Labda tatizo la ukubwa likoje katika watu kupata watoto ambao hawajakamilika, ni njiti chache?
Mara nyingi mtoto mmoja kwa kila 10 anazaliwa kwa njiti. Yes.
Sawa sawa. Dokta, tunaomba pia kufahamu mtoto akishazaliwa njiti, labda ni vitu gani ambavyo sasa nyinyi huwa mnafanya ili kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa vizuri mpaka kumruhusu mama kwenda nyumbani?
Okay. So mtoto ambaye anazaliwa njiti anaweza kupata shida nyingi. Mojawapo ni kuwa na uzito. Uzito mara nyingi waga unakuwa ndogo sana. So mtoto ambaye anazaliwa ambaye yuko njiti lazima afikishe at least kilo 2, kilo 1.5 ili aweze kuruhusiwa kutoka hospitali. Changamoto nyingine ambayo inakuwa inakuja ni watoto ambao wanazaliwa njiti kwa sababu ngozi yao pia haijakomaa, so waga wanakuwa wana hatari ya joto wa mwili kushuka kwa sana. Na pia maana kwa sababu miili yao haijakomaa kivile, chakula pia inakuwa shida kwa sababu hawawezi hawakui na nguvu vizuri ya kunyonya. So lazima wawe wanapata chakula vizuri. Kunakuwa na changamoto ya sukari kupanda na kushuka, kinga yao waga inakuwa haijakaa vizuri, so wanaweza kupata infection kwa haraka zaidi. Na jinsi umri wa mtoto unavyokuwa unaendelea kuwa chini zaidi, wanakuwa wana athari ya ku bleed kwenye kichwa, kwenye ubongo, au kupata shida kwenye macho na kuwa kipofu. So kunakuwa na hatari nyingi kwa mtoto ambaye anazaliwa njiti.
Okay, sawa sawa. Kuna uhusiano gani kati ya mama kutumia vilevi, yani kutumia pombe kali au pombe pamoja na sigara na mtoto kuzaliwa njiti? Yaani kuna connection gani hapo?
Yes, so okay.
Yes, yeah.
Okay, so mama ambaye anatumia pombe na sigara, wao kwa sababu wanakuwa wana hatari ya kupata shida nyingi kwenye kiafya ya mama binafsi na inakuwa inahatarisha afya ya mtoto pia. So mara nyingi kunakuwa na hatari kwamba mtoto ambaye anazaliwa anaweza kuzaliwa aidha njiti, lakini kama asipozaliwa njiti anaweza kupata shida nyingine ambayo inaitwa fetal alcohol syndrome. So hizi pia ambayo zinaweza kuathiri ubongo wa mtoto ambaye amezaliwa kwa mama ambaye waga anakunywa pombe kwa wingi wakati wa mimba.
Okay, sawa sawa. Na kuna ile dhana kwamba mtoto akizaliwa njiti kina baba wengi huwa wanakimbia kina mama. Je, hili tatizo hasa ni kwa namna gani? Na hisi nyinyi hapa mjawahi kupata kesi za hivyo, lakini pia wanaume pia wanaweza kuwatunza watoto ambao ni njiti.
No, no. Yes, so kwa mtoto ambaye amezaliwa njiti lazima mama wazazi wafanye kitu kinaitwa kangaroo mother care, ambayo waga tunawa encourage wazazi kwamba wabebe mtoto ngozi kwa ngozi kwa masaa zaidi ya at least 18 kwa siku. Maana ile joto ya mzazi inasaidia mtoto kupata joto ambaye anaweza kutumia ile nguvu kwa ajili ya kuongezeka uzito na asitumie nguvu yake binafsi ambayo anapata kwa chakula kwa ajili ya kutengeneza joto. So ile joto, ile nguvu ambayo ana store badala ya kutengeneza nguvu anatumia ile kwa ajili ya kuongezeka uzito. So sio lazima kwamba ni mama pekee ambaye anapaswa kufanya hiyo kangaroo, ni wazazi wote wawe wanashirikiana kwa ajili ya kumlea mtoto ambaye ni njiti. Maana mtoto ambaye amezaliwa njiti ni inahitaji a lot of care, a lot of patience ili mtoto aweze kuwa vizuri. Maana ni kazi ngumu sana kumlea mtoto ambaye amezaliwa njiti.
Sawa. Labda ni matatizo gani mengine ambayo huyu mtoto aliyezaliwa njiti anaweza akakabiliana nayo au akakutana nayo katika kipindi chake cha ukuaji, hata kama nyinyi mkimruhusu hospitali, ni matatizo gani labda ambayo yanaweza akamkuta katika kipindi chake cha ukuaji?
Okay, so mtoto ambaye amezaliwa njiti kwa kadri jinsi anavyo umri wake ulivyokuwa mdogo, kunakuwa na hatari ya mtoto kusahau kupumua. So waga tunakuwa tunawa discharge watoto kwenye madawa kama caffeine ili mtoto imsaidie kwenye kupumua. Na pia kwa sababu bado kinga yao inakuwa ndogo, kunakuwa na hatari nyingi kwenye kupata infection au mtoto kupaliwa wakati ameruhusiwa nyumbani, Wanakuwa na changamoto nyingi bado.
Dokta, labda utuambie chakula hasa cha hawa watoto njiti ni nini? Kwa mfano kama mama hana nguvu za kunyonyesha kwa wakati huo, au bahati mbaya mama amepotea mtoto amepona, au hata kama mama yupo, nituelezee kwa ujumla wake.
Okay. Okay. So mara nyingi watoto ambao wamezaliwa, kama wamezaliwa zaidi ya wiki 33, wanaweza kunywa maziwa. Tunachopenda mara nyingi ni kupata maziwa ya mama. Kama maziwa ya mama ikikosekana, tunaweza kupatia maziwa ya mama mwingine ambaye pia ana mtoto na anamnyonyesha mtoto. Yeah. Na kama watoto wamezaliwa zaidi chini ya miaka wiki 33, mara nyingi waga mwanzoni na au kama watoto wakiwa wana shida, mara nyingi tunawaanzishia kwenye drip ya maji, na siku zinavyoendelea tunaweza kuongeza madawa kama protein ili inasaidia kwenye ukuaji, na baadaye polepole ndio tunaanzisha maziwa. Na mara nyingi tunapenda mtoto apate maziwa ya mama pekee, lakini kwa bahati mbaya kama hapati maziwa ya mama, tunaweza kutumia maziwa ya mama mwingine pia ambaye pia anamnyonyesha mtoto. Na kama uzito wa mtoto ni ndogo sana, then waga tunaongeza vitu kama fortifier ambayo inasaidia kwenye ukuaji wa mtoto na uzito kuongezeka kwa haraka.
Sawa, umezungumzia kuhusiana na kuchukua maziwa mama mwingine. Je, ni vitu gani ambavyo huwa mnavifanya zaidi kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama wa huyu mtoto?
Okay. So lazima mama ambaye tunachukua maziwa yake lazima awe anafahamiana na mama kwanza, na ni lazima mama mwenyewe binafsi atoe ruhusa kwa mtoto yake kupata maziwa ya mama mwingine, na yule mama pia awe anaruhusu mtoto kumpatia maziwa yake. Pia baada ya hapo waga tunakuwa tunawapima wamama kwa ajili ya infection tofauti tofauti kabla ya mtoto kumpatia maziwa ya yule mama.
Okay, sawa sawa. Nataka bado kujua vizuri zaidi hapo. Je, ni kwa nini tunasema kwamba maziwa mama ni bora zaidi kwa huyu mtoto ambaye ni njiti ukilinganishwa na maziwa mengine?
Kwa sababu utumbo wa mtoto bado haujakomaa. So huyu mtoto kama tukimpatia maziwa ambayo ni ya kopo au sio ya mama, kwa sababu zile maziwa ya kopo nini inakuwa imetengenezwa kwa maziwa ya ng'ombe ambayo inakuwa na protini kubwa sana, ambayo mtoto njiti bado utumbo wake haujakomaa kuabsorb ile maziwa. Na pia zile maziwa ya kopo pia inaweza kuathiri mtoto kwa kuletea allergies tofauti tofauti au kupata infection tofauti.
Okay.
Na pia kwa sababu ni protein kubwa sana inaweza kuathiri utumbo pia na kumletea mtoto shida.
Aha. Okay, sawa sawa. Kwa kama maziwa ya mama yamekosekana kabisa ndio zinatumika hizo dawa zingine ili kuweza kumongeza azidi kukua zaidi.
Ndio. So kama mtoto amezaliwa baada ya wiki 33 na tumekosa maziwa ya mama au ndio baadaye tunalazimishwa kutumia maziwa ya kopo, lakini preferably tungependa kumpatia mtoto maziwa ya mama.
Maziwa ya mama. Okay, sawa sawa. Dokta, tunaomba kufahamu pia kwa upande wa hapa Aga Khan, labda katika huduma za watoto njiti, mnatoa huduma kwa namna gani na pia mnaweza kuweka watoto wangapi hapa?
So hapa Aga Khan tunaweza kusupport mtoto ambaye amezaliwa kwa gram 450 na kuendelea juu. Tuna vyumba 8 kwa ajili ya watoto wadogo na tuna vitu kama incubator na vifaa vingine kama ventilator ambayo inasaidia kwa watoto ambao wamezaliwa njiti kwa ajili ya kusupport temperature yao na kuwasaidia kwenye kupumua na vitu vingine. Na pia kuna staff ambayo manesi na madaktari ambao wameshazoea na wana ujuzi kubwa kwenye kuangalia watoto njiti.
Okay, sawa sawa. Na labda mnaweza kutunza watoto wangapi labda kwa wakati mmoja?
Watoto 8 kwa wakati mmoja.
Okay, sawa sawa. Nashukuru sana dokta. Asante sana na tutazidi kuja zaidi ili kuweza kupata mambo mengi zaidi kuhusiana na huduma za watoto.
Asante. Sawa, asante.
Asante.